Kweli ndivyo ambavyo ninaenda kuzungumza hapa kwamba jinsi gani ambavyo Young Africans ule mkataba wao sasa hivi umekuwa butu. Kwa hiyo Feisal Salum amefanikisha kusaini kwa wekundu wa Msimbazi Simba, kucement pale Simba. Sasa ninaenda kueleza mkataba wa namna gani ambao Fei ameingia, lakini pia kwa nini Fei ameamua kwenda Simba na si Yanga. Kwanza apongezwe Jayrutty na Mo Dewji katika hili dili ambalo wamelifanikisha kwa Feisal kusainishwa Simba kandarasi ya mkataba wa miaka 2. Tunaweka vizuri hapo, kandarasi ya mkataba wa miaka 2 Fei ameamua kusaini kwenda Simba. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kupata malisho mapya, ameamua kupata changamoto mpya ambazo amezikosa pale Azam FC, timu ambayo ina kila kitu, lakini timu ambayo kupata ubingwa kidogo imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo Fei ameamua kwenda Simba, jinsi ambavyo Simba ilivyo, na inaonekana amekuwa ni kipenzi pia cha kocha wa wekundu wa Msimbazi Simba Steve Barker kwa uchezaji wake. Sasa hebu ngoja nieleze kwa nini Fei ameenda Simba, lakini pia kwa nini jinsi gani dili hili limefanikiwa. Inaonekana hii ziara ilianza tangu mwaka jana. Mo Dewji alishawahi kumuita Fei, walishawahi kukutana mpaka Afrika Kusini kuweza kuzungumzia hii kandarasi. Kwa hiyo wakawa wana collaborate siku hadi siku jinsi gani ambavyo Fei anaweza kasaini. Kwa hiyo ikaonekana ushawishi wa Mo Dewji kwa Fei ukawa ni mkubwa na dau lake limekuwa ni kubwa, ni zaidi ya bilioni 1 ndizo ambazo zimempeleka Fei Simba. Kwa hiyo Fei amesajiliwa kwa bilioni 1.7. Hilo ndio dili ambayo naenda kulieleza. Fei amesainishwa Simba kwa bilioni 1.7.
Ni ukweli, manake hivi karibuni kulizuka tetesi Feisal kahamia Simba. Hamuoni kama mnawarusha roho mashabiki?
Hizi taarifa of course ni tetesi kwa sababu sisi hatupo kuthibitisha. Wanaothibitisha ni Azam au Yanga au Simba, wale wasemaji wao. Sisi tunazungumza tetesi zenye uhalisia. Kwa hiyo kiuhalisia tetesi hizi zinaenda kwenye ukweli, kwa sababu mimi niseme tu aliyefanikisha dili hili ni Mo Dewji, ambapo ameunganisha nguvu na Jayrutty. Kumbuka msimu uliopita Jayrutty aliwaambia watu wa Simba niwape mchezaji gani? Elewa vizuri bwana. Akamwambia niwape mchezaji gani? Sasa wao wakasema tunamtaka Fei, au sio bwana? Lakini mwisho wa siku bado thamani ya Fei ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu alikuwa hayupo tayari kutoka Azam FC kwenda kwa klabu yoyote. Kwa nini? Mkataba wa Fei pale Azam analipwa Fei mpaka wajomba zake. Yaani Fei analipwa, ana ndugu zake ambao wale tumbo moja na Fei, mtoto wa mjomba na mjomba na Fei, wote wanalipwa na Bakhresa. Wanaishi vizuri kwa fedha za Bakhresa. Kwa hiyo ilikuwa ni vitu vigumu yeye akivunja mkataba na ama bwana, maana yake mkataba umeisha. Kwa hiyo Fei aliamua ngoja nibaki Azam kwa sababu tayari mimi kuna watu nyuma wananitazama. Lakini mwisho wa siku tunavyozungumza, Fei ameamua kuchagua klabu ya ndoto yake na si klabu nyingine, ni Simba. Ila alilolifanikisha hili dili ndio mtu wa kumpongeza zaidi. Ukimtazama Mo Dewji, ushawishi mkubwa aliofanya, nimeona zile call, inaonekana amempigia Fei zaidi ya mara 7. Sisi uliza bwana, sisi watu wetu vyanzo vyetu ni vya uhakika, hatupepesi. Call za Mo Dewji, tajiri namba 1 Tanzania, Afrika Mashariki, tajiri namba 1 Afrika yote, kijana amepiga mara 7 simu kwa Fei kuweza kumwambia sasa nipo tayari kutoa mzigo uje kuitumikia Simba. Na Fei akanusa, akaangalia mshahara wa zaidi ya milioni 50 unaziachaje? Alafu mzigo wa bilioni 1.7 unaziachaje? Yaani kama ukiziacha pengine una mtindio wewe, labda una shida. Kwa hiyo akaja akatathmini akasema, umefika wakati sasa nikawatumikie watu wa Simba. Na niwaambie tu katika hili ambalo Fei ameamua, ni kweli sasa klabu ya Simba inaenda kufanya vizuri kimataifa, kwa sababu katika ligi ya Tanzania imesha cement. Hivi tunavyosema hata Young Africans wenyewe hawataki hata kukutana na Simba. Jinsi alivyokuja Jean Charles mwanzoni walikuwa wanapiga makelele mengi kwamba ni namba 10 inayopiga zaidi mipira ya adhabu, lakini sio mipira ya mikimbizo ipate matokeo. Lakini wakaja wachezaji sasa hivi sajili mpya hizi kina Anicet Oura. Nani kama Anicet Oura? Tazama juzi anawafunga TRA bonge la shuti, anapokea pasi safi kutoka kwa Kante pale katikati, Anatani moja kwa moja anamwadhibu golikipa wa TRA. Ni quality kubwa sana ya usajili ambao Simba ameufanya. Lakini achana na Jean na huyu Anicet Oura, njoo sasa kwa Libas Yage. Libas Yage ni mchezaji ambaye kweli anaonekana ni tunu, ni mtu ambaye mpaka tunavyozungumza tayari MC Alger wanamtaka, wanahitaji huduma yake. MC Alger kutoka Algeria pale wanamtaka, na wameweka mzigo mkubwa, wametuma maskauti wa kutosha kumtaka Libas Yage. Lakini achana na Libas Yage, mtazame Ino Loemba, kijana kutoka pale Kongo, amekuja kucement kufanya vizuri pale Simba. Lakini angalia Ture, Ismail Ture, beki mzuri pale Simba. Sasa hawa wote hapo sijataja yule jamaa ambaye amefunga goli la mwaka, Clatous Chota Chama. Kwa hiyo kama unamuongeza mchezaji kama Feisal Salum Feitoto, sioni klabu yoyote ambayo inaweza ikaisumbua Simba ndani ya uwanja, nje ya uwanja. Kwa sababu nikitazama Simba inavyocheza ninaanza kuifananisha na Barcelona enzi zile, yani kina Xavi wale, unakumbuka kipindi kile kina walivyokuwa wanacheza, au Madrid pia, yani ule wakati ambapo timu ilikuwa inafanya vizuri, unasema yes, hii ni club. Sasa ujio wa Feisal ni ujio ambao Simba imelamba dume, na niwaambie tu Young Africans, niwape pole, kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye usiku na mchana ukilala wanamuota. Yaani ukichukua magodoro ya Yanga ukiwamwagia maji waamke hawaamki kwa sababu ya Feisal. Quality yake ni kubwa. Huyu mpaka sasa hivi ndiye anayeongoza kwa ufungaji wa magoli na anaongoza kwa assist. Kwa hiyo kitendo cha Simba kumpata mchezaji bora mwenye thamani, tuseme kwenye ligi yetu ni mchezaji mwenye thamani kuliko wengine, imelamba dume. Na nadhani Simba sasa inaenda kutengeneza nafasi zaidi. Na sasa hivi Steve Barker, kama nilivyozungumza kwenye posti za chini hapo, ukiangalia Steve Barker mfumo wake kama alivyokuwaga Stellenbosch, aliweza kufikisha Stellenbosch nusu finali, ana quality kubwa. Timu sasa hivi haipigi golini tu, yani on target za Simba ni magoli, si off target. On target za Simba ni magoli. Wakitia golini shuti 4, maanake kamba 3. Kwa hiyo ana wastani wa asilimia 99.9 Steve Barker. Sasa kama unampata kama mpishi huyu Feisal, kijana mbichi kabisa, anaanza kutoa ile mipasi yake ya upendo, ila nachanganyikiwa, mimi nachanganyikiwa, sielewi ataanza na Clatous Chama au ataanza na Feisal.
Mbona umekaa kisimba simba?
Sio kisimba, anazungumza ubora. Kwa sababu sasa hivi hakuna Yanga anayoitaka Simba. Wewe sasa hivi unasikia kauli ya mai wetu. Ushasikia sasa hivi yule msemaji wao Ali Shabani Kamwe anasema tunamtaka mai wetu, tunataka tumfuate mai wetu. Umesikia wapi?
Sijaisikia.
Huwezi kuisikia kwa sababu quality ya Simba sasa hivi imekuwa ni kubwa. Huyo wanaosema ni mai wake, katika mechi tatu Yanga kafungwa mechi moja na mechi nyingine alitakiwa afungwe ile. Nakumbuka ile Suleiman Mwalimu katia mbonge wa mgoli, wale waamuzi kibinadamu wakasema ni offside, TFF si nini ile, wakaja kusema bwana ule ni mgoli halali, wakaandika kimakosa kwamba Simba imefungwa goli halali, wamenyimwa. Pale unakuja kugundua maana yake katika mara nne walizokutana Simba ingeshinda mara mbili, sare mbili, au mara tatu wamekutana, maana yake Simba ingeshinda mara mbili, sare moja. It means kwamba huu ni wastani wa hali ya juu kwa football yetu Tanzania. Sasa hivi Simba ilichokifanya imekuja kufanya kitu kizuri ambacho mimi niseme tu ninaiona Simba Afrika ikifanya vizuri, na kwa usajili huu ninaanza kuitazama Simba kufika nusu fainali klabu bingwa barani Afrika. Yanga kidogo ina shida. Nikijaribu kutazama wachezaji wake wengi ni wazee wale. Wameanza yani kama wanatembea na vikongojo. Umri unaenda na ni uhalisia, mchezaji akishatumika zaidi ya misimu minne anachoka. Tunaitazama Simba ambayo pia nayo ilitumika misimu minne ilichoka. Kwa hiyo hata Yanga nadhani wakati wake sasa wa kuachia vikombe umefika. Yaani hii watake wasitake, kwa quality ya Simba wanaenda kuachia vikombe.
Umesema wanajikongoja. Kumbuka kuna wakati walisema Chama ni mzee, lakini saizi Chama anaonekana vipi?
Sasa Chama mzee ndio kawafunga goli linalosumbua mtandaoni mpaka sasa hivi. Chama mzee amewafunga goli ambalo lina trend mpaka Ulaya. Chama mzee amewafunga goli mpaka CNN wanarusha.
Na wao
Chama
Yanga mnaosema wazee.
sasa Yanga si wewe angalia kina Pacome wako wapi sasa? Anakimbia na mpira mpaka analala katikati ya uwanja. Yaani anaenda mpaka mguu unawaza na kichwa, hapa anacheza au unafanya nini? Hii inaashiria kwamba sasa hivi ni wakati wa Simba.
Hizi tawala, kuna wakati misimu minne ilikuwa ni wakati wa Yanga. Yanga ulikuwa unaiona ikija inakuja kweli, pembeni unamkuta kuna nani ule Boka anamelemeta, ukienda kulia kuna Yo Kwasi, ukija hapa kuna Baka, kuna Dickson Job, ukisogea mbele kuna Khalid Aucho, ukisogea mbele kuna Kizuzu Pacome, kuna Stephane Aziz Ki. Ilikuwa ni Yanga ya kweli kweli, lakini sasa hivi Yanga imepoa. Yanga ni ya kawaida, yaani quality yake inazidiwa na Simba. Ni kweli, si umeona hata boli walilopigiwa na Dodoma Jiji kwa mara ya kwanza, nazungumza kwa akili zangu timamu, kwa mara ya kwanza naiona Yanga ikifungwa na timu ya Tanzania iliyopiga pasi 27 mpaka goli. Yaani Dodoma imegonga pasi 27. Yanga hajagusa mpira mpaka anaenda kupachikwa kimiani. Maana yake quality ya Yanga viungo wameshuka, wamedrop. Sija kuona Yanga mbovu ya kiasi hiki. Waje waniambie lini Yanga kapigiwa mipasi pasi 27 mba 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 mba. Yaani watu mpaka golikipa wao wanakunywa juisi kula Dodoma, afu nakuja kupatikana goli. Sasa kwa staili hii, kwa usajili wa Fei Simba, maanake inakuja kucement, kurejesha ufalme wake. Ukiangalia inavyocheza kuanzia chini, ninaumia tu kidogo kama ingekuwa ni amri yangu magolikipa pia wangeongezwa hata wa kimataifa. Lakini sasa kwa sababu sheria zetu za soka zinataka golikipa wa kimataifa awe mmoja, that's why tunasema kwa Young Africans wana Djigui Diarra, alafu Simba pia wana Kasali Tanja. Lakini kama ingekuwa kuna nyongeza, maana yake tunavyozungumza Simba ingekuwa na Kasali, ingekuwa na Pinipini Kamara. Diarra tayari ameshaanza kustafu. Ndio maana unaona mara anaanza kujibizana na mara marefu ale anataka kushika shati kafungiwa. Mara juzi sivyo bahati Mwamnyeto kageuka ndaka kamtandika goli. Kasusa. Maana yake huyu anaanza kutoka mchezoni. Lakini Simba safari imekuja kusimenti utawala wake. Na niwaambie tu, Yanga isipokaa vizuri, Simba inaenda kuchukua kombe la NBC Premier League. Yanga ikae vizuri ama isikae vizuri, Simba inachukua shirikisho. Na muungano niliwaambia litachukua. Tayari muungano Simba akashachukua. Watu walisema wewe unaongea tu huna akili, wewe unaropoka tu, wewe sio mchambuzi. Mimi nazungumza football. Niliwahi kuzungumza hapa. Naiona Simba ikienda kuchukua muungano, imechukua haijachukua? Imechukua. Naiona Simba ikifika hatua ya nusu finali kwenda finali shirikisho, hiyo hapo. Sasa hivi Simba anaenda kutangulia na mbatua Coastal Union kule Arusha, anaenda finali. Yanga mpapatu mpapatu na Azam, sijui hatima yao itakuwaje. Lakini mimi nawaombea heri Yanga wavuke, wafanye vizuri, wampige Azam ili watai. Tunapokutana Simba na Yanga zenye quality inakuwa ni vizuri, ule ushindani unaongezeka. Kwa hiyo niwaambie tukiwa tunahitimisha kwamba tutakuja kueleza mara baada ya hiki. Feisal Salum ni mnyama na mkataba wake ni mzito, na sasa hivi tunavyozungumza hakuna mchezaji ambaye anafikia thamani ya Feisal. Na Feisal mwenyewe kwanza amesema sirudi Yanga ng'o. Pia kuna wakati wale mashabiki walimsema vibaya Fei, bwana wewe si lolote, wewe si chochote, hufai. Lakini sasa Simba safari hii inaenda kufanya ufalme wake umelemete zaidi.